Crazy Rocket now available on PMBet.
Mkenge sasa kupitia beki wa Stellenbosch anaitwa Enyinaya Godswill. Ye bwana alimsifia Mpanzu, alimpakulia minyama ya kutosha Elie Mpanzu, na mnukuu namna ambavyo alizungumza, alisema kwamba nilijipanga zaidi kukabiliana na Kibu Denis ambaye nilijua ni mbaya sana akiwa na mpira, lakini ukweli ni kwamba Mpanzu alitufanya tufikirie mara mbili mbili.
Fullback huyo wa kushoto.
Ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za hatari, kukimbia na kuokota mipira. Ni mchezaji ambaye hawezi kutabirika. Tuna kazi ya kukabiliana naye tena huko South Africa katika viwanja vya Durban kule. Nianze na wewe hapo Abdul Mkenge ambaye anaenda naye Durban
Ambaye anaenda naye Durban.
Yeye ametangulia leo.
sasa. Leo tutaona mengi hapa. Sawa. Umemsikia fullback huyu akizungumza, alitegemea kuona mbaya zaidi akitisha Kibu Denis, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Pengine na Kibisawala, Elie Mpanzu Mkemia anaitwa hivyo. Nini hasa pengine anatakiwa kukizingatia, kwa sababu mpaka mpinzani anamzungumza hivi tayari anaenda kwake akiweka akilini kwamba nakwenda kukutana na mchezaji wa aina hii mwenye mkimbio ya aina hii. Mpanzu nini afanye kuhakikisha kwamba anajiwekea nafasi nzuri zaidi katika mchezo huu?
Hakuna cha nini afanye, ni kuendeleza pale ambapo alimalizia. Of course ni hajazungumza kitu cha uongo huyo mlinzi ambaye ndiye nahodha, si ndio? Yes. Amezungumza ukweli, na Mpanzu alikuwa ni miongoni mwa wachezaji kwa top performer kwenye mechi ile ambayo ilifanyika pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa tulichokiona hata sisi ambao tulikuwepo uwanjani pale na kulichokizungumza ni ukweli kabisa, lakini unaweza kaitazama kauli yake labda katika njia nyingine, ni kama vile mind game.
Mind game, eh?
Yes, kumfanya Mpanzu abweteke na kuona yes, sasa kama jamaa yule mwenyewe anasema hivi, ina maana yule ameshakubali. Hii anapasa ichukue kauli kama challenge kwake, akafanye zaidi ya vile. Na mimi nakwambia Betha, kama Mpanzu alivyocheza kwenye mechi ya kwanza pale Zanzibar, akaongezea robo ya kile alichokifanya, anaweza kwa man of the match na kaipeleka kabisa Simba finali.
Okay.
Yes.
Kwa upande wako Sistinho, uko sambamba na mawazo ya Mkenge kwamba hii pengine inaweza ikawa ni mind game ama kuna namna tu fullback ameizungumza?
Ingekuwa labda alichokizungumza anapaka chupa, anapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, kwa maana kwamba anaongea kitu tofauti na ule uhalisia ambao tumeuona, tungesema ni mind game.
Kwa mgongo wa chupa.
Lakini kwa sababu aliyoyasema yapo kwenye uhalisia, kwangu mimi sidhani kama ni hiyo mind game. Kwa nini? Aliyosema yote ni uhalisia. Ukiangalia Kibu Denis pamoja na Mpanzu kwa sasa, kwa viungo washambuliaji wa Simba, wao ndo kama wale key players tunawaita. Na kwa mabeki hawaenjoy kabisa kucheza na wachezaji wa sampuli ile wote wawili, kabla sijaanza kuwatofautisha. Lakini ukirudi kwenye utofauti wao kiufundi, hapo sasa tunamaanisha ile individual technical ability ya wachezaji. Mabeki wao hawaenjoy sana kumzuia Kibu kwa sababu Kibu hachezi hapa. Kibu anataka acheze kwenye migongo yao, acheze na ile space wanayoiacha kati yao na kipa. Sasa mabeki wengi huwa hawapendi vile kwa sababu wakati Kibu anakuja wenyewe wanakuwa wamemgeukia, hawajageukia ule upande anaoenda. Ni ngumu sana kucheza na mchezaji kama huyo kwa sababu wengi wao mara nyingi huwa wanakuwa na speed sana, mara nyingi huwa wanakuwa na nguvu sana, ni mithili ya Kibu kabisa. Lakini ni ngumu zaidi kama mchezaji wa aina hiyo wa sampuli ya Kibu akawa na mchanganyiko wa sampuli ya wachezaji wanaopenda kucheza katikati ya mistari, wale ambao hawapendi kucheza kwenye space.
Ni kweli.
Sasa Mpanzu yeye ana hivyo vitu vyote viwili. Mpanzu anaweza kucheza kama Kibu kwa maana kucheza na ile space behind, ile nafasi nyuma ya mabeki kwa sababu ana speed. Speed ni silaha yake kubwa. Lakini Mpanzu ana added advantage. Yeye anaweza kucheza katikati ya mistari kwa sababu katikati ya mistari tunasema kati ya mstari wa ulinzi labda na viungo pale katikati anaweza kucheza kama namba 10. Ana uwezo huo kiufundi kwa sababu anakuwa na ile touch ya kwanza nzuri, ana zile skills ambazo hata mchezaji akiwa under pressure, yeye akiwa under pressure, kwa sababu ile eneo linakuwa na concentration kubwa ya wachezaji. Akigusa mpira hata wachezaji wawili wakija na pressure, ana zile skills za kuweza kuwatoka. Kwa hiyo mabeki hawaenjoy mara 10 zaidi kutokucheza na Mpanzu zaidi ya vile wanavyoenjoy kucheza na Kibu. Kibu ni space. Unaweza kucover, kuzuia space ukamzuia Kibu. Lakini Mpanzu ana ile space behind anaimudu Na space in between anaimudu kwa sababu ni ana zile tabia za kiufundi za ana skills, ana speed, yupo quick. Ni afu sasa kwa nafasi yake anayocheza kwa siku za karibuni kwenye mechi muhimu za Simba yeye ameanza sasa kutoa ile wanaita end product.
End product.
Ni anafanya creativity kubwa sana. Kama endapo Simba ingekuwa inaweza kutumia chances nyingi zinazotengenezwa, pengine Mpanzu angekuwa na assist nyingi, lakini isivyo bahati haipo hivyo. Chance wanazozipata na wanazozitumia ni chache sana. Lakini ukirudi kwenye upande wa creativity, ana create chances nyingi, lakini yeye mwenyewe siku hizi anaamua mechi. Kama sio Mpanzu pengine tusingeiona Simba kwenye hatua hii, si ndivyo? Kwa hiyo aliyosema huyo Godswill, mimi nipo nayo kabisa, huyo beki wa Stellenbosch. Nipo naye sambamba kabisa. Siamini kama ni mind game. Naamini nika appreciate uwezo mkubwa sana alionao Mpanzu, na Fadlu Davids anaenjoy kuwatumia. Kuna nyakati timu yake itakuwa inatoka nyuma, inataka ishambulie space ambayo wapinzani wameacha nyuma. Hapo Kibu utamfaidi, Mpanzu utamfaidi. Kuna nyakati wapinzani wamepaki basi, hapo unaweza kumfaidi Mpanzu in combination na wachezaji wengine.
Utamfaidi.
Utakuta labda Shabalala na Kapombe wamepanda pembeni, Kagoma au Ngoma na sogelea, wanakuwa na wale watatu pembeni, wanaita zile sideways combination. Wanaweza wakatoka kwa pamoja. Timu ikishindwa kutoka, Mpanzu anaweza akafanya maajabu, akamfinya wa kwanza, akamfinya wa pili, aka create chance au akapiga shuti la mbali kama yep.
Na tuliona kule visiwani Zanzibar.
Na kwa kuongezea, kwanza hakuna beki yoyote duniani anayependa kucheza na mchezaji mwenye mbio. Hayupo. Mimi aliwahi kunitamkia mwenyewe Salum Swedi Kusi, nahodha wa kwanza kabisa wa Marcio Maximo.
1100 ngapi? 1100.
1000 mia ngapi Kusi juzi tu hapa.
Sawa sawa. Ningeshangaa.
Marcio Maximo.
So Sauzi anaenda akiwa na miaka 43.
Sawa. Nahodha wake wa kwanza amekuja nchi hii alikuwa ni Salum Swedi Kusi. Wa pili akawa Meki, wa tatu Shadraki. Kusi anasema hakuwa anampenda kabisa Okwi. Sio anampenda, ampendi kwamba labda anamchukia, yani anamchukia katika maisha ya kucheza mpira. Anasema siku ya bwana leo Mtibwa na Simba. Yaani hata wao wenyewe mabeki wanakaa vikao. Labda yeye na yeye beki wa kati akiweza Dickson Daudi.
Sasa hivi uko na timu ya vijana ya Mtibwa.
Mbekia. Yes, Mbekia. Juu yao Shabanditi.
Mimi mpira naujua.
Anasema leo tunachezaje leo? Na wana plani kabisa wanatakiwa kumbiti Okwi. Lakini na Kioko kena tawanya tawanya wote wale. Na Okwi na ana mbio na maskills na manini kama unavyomuona Mpanzu. Kwa hiyo mchezaji mwenye mbio Betha ni mchezaji ambaye hakuna kocha yoyote yule ambaye anaweza kuwa naye katika timu yake akambench, kwa sababu anasema ukiwa na mchezaji mwenye mbio mpira unawahi kufika haraka mbele. Na tazama hata Sai miongoni mwa silaha yake kubwa mbio.
Mbio. Na work ethic na ile kujitoa.
Mkenge pamoja na Sistinho umemzungumzia vizuri sana hapo Elie Mpanzu ya Mkemia huyo.
Kibisawala.
Hivi sorry, kabla hujatoka kwa Mpanzu. Mimi at his prime Luis Jose Miquissone. Kwa style ya uchezaji wanatofautiana miguu. Lakini naamini Mpanzu ni modern version ya Luis Jose Miquissone. Ni toleo la kisasa la Miquissone kwa mimi ninavyoamini Mpanzu. Kwa hiyo kwa sababu Simba ilivyoondokewa na Miquissone na Chama msimu ule, mpaka leo naamini haikupata wale warithi sahihi.
Kabisa.
Naamini
Walikuja vijana, sio kaja kijana mmoja kutoka Malawi, Pape Ousmane Sakho.
Mpanzu anaweza akawa
Lakini alijitahidi kwa uwezo wake Sako Mkenge.
Hebu subiri. Sio Sako sio kutoka Malawi. Sako kutoka wapi? Senegal, kutoka Senegal.
kulikuwa kuna perfect Chikwende.
Akaja mwingine achana Chikwende, yuko bwana mdogo mmoja Malawi, bwana Bitozi yule.
Banda, Peter Banda.
Banda.
Mambo ya uongo kabisa.
Lakini unakubaliana na mimi?
Tena yani ukitaka mimi vilikuwa ni vitu vya uongo. Yule kapua jezi namba 11 eti Peter Banda huyo.
11.
Yule mwanao Sako kapua namba 17.
Namba 10. Ilikuwa Pape Sakho sio namba 10.
17.
10 amekuja kupata baadaye. Alianza na 17.
10 ni ile baadaye.
Sako amekuja nchi hii katambulisha Simba Sports jezi namba 17.
Chama.
Watu chama chama. Na yule mwenzangu na mimi Banda eti ndo.
Peter Banda wanakidi.